Kueleza vijana pamoja na jamii nzima kama vile jukumu letu la dini la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na miongoni mwa mambo mabaya ni yao madawa kulevya, mfano bangi, pombe, sigara, unga na mengineyo. Na mara kwa mara tunazungumza masuala kama kwamba mambo haya mabaya na tutakiwa jamii nzima tuyawache, sio kwa vijana tu, ni kwa jamii nzima, kwa sababu wako hata wazee pia ambao wengine wanatumia madawa kulevya. Kwa sababu mwingine yeye kile kitu madamu auza aone kwa kile kina manufaa, lakini manufaa yale ambayo anapata yeye anaeneza madhara ambayo mwisho wake kuta mpaka familia yake pia inaingia kwenye matatizo. Kwa manufaa yapo yanapatikana, lakini nafsi ya binadamu inakuwa haikubali, si rahisi kukubali kwa mara moja tu. Katika elimu hii tolewe nje, viongozi wa dini waeleze, na wazazi na ndugu na jamaa pia waifikishe elimu hii kwa watu wao.
Vijana wetu tunawaelimisha kwa njia ya mafundisho ya kiimani, na hapo hapo tunawaelewesha jinsi ya madhara ya madawa ya kulevya, kwa sababu kama kijana anakuwa hafundishi maadili ya kidini, halafu baadaye atakuwa dini haijui na wala hataitambua na wala hata taifa lake hatalitambua.
Tunashirikiana na vijana katika kuhakikisha kwamba tunaachana na mambo ya madawa ya kulevya, kwanza kwa ajili ya kutoa elimu kama vijana kupitia vikao vyetu halali vya mikutano mikuu, na vile vile tumeunda kamati za BMU MTAKUWA, tumeongea nao vijana na tumewashirikisha kwenye kamati zile kuhakikisha kwamba tunaepuka usafirishaji, matumizi pamoja na utumiaji wa madawa ya kulevya hasa katika maeneo yetu. Na hao vijana tunatumia kama sehemu ya kupata taarifa pindi itakapotokea tatizo hilo kwa mwenzetu mmoja, kwa sababu vijana na tabia ya kuigana, anaweza kaja mmoja akawa tayari kishaharibika na anajua faida au matumizi yale yana maana gani, akawaambukiza wenzie. Kwa hiyo tunawajenga vijana pia kutusaidia taarifa inapogundulika kwamba kuna kijiwe au kuna vijana wanajihusisha, basi tunashirikiana na wahusika kuhakikisha kwamba hali hiyo tunaidhibiti. Hapa vijana wanaathirika ni wageni, kwa sababu ni sehemu ya Dago. Kuna kipindi cha msimu watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kukaa hapa kwa ajili ya masuala ya uvuvi.
Ikiwa kama balozi wa amani, tunashirikiana na serikali ya kijiji katika swala zima la kutokomeza madawa ya kulevya. Tunashirikiana pale endapo tunapata taarifa kwamba kuna vijana fulani au grupu la watu fulani limeingia sehemu fulani katika kijiji chetu ili kutokomeza hili swala zima la dawa za kulevya. Lakini pia tunashirikiana na serikali za vijiji kuwakumbusha vijana hususan katika madawa ya kulevya, hasara zake na madhara yake.
Maazimio baada ya kupata mafunzo ni kutoa elimu tiba dhidi ya madawa ya kulevya, lakini pia viongozi wa dini watoe elimu na wao wakiwepo katika majukwaa mbalimbali, misikitini, katika mihadhara tofauti tofauti, ili kudhibiti hayo madawa ya kulevya.